Wakati Pep Guardiola anakifumua kikosi cha Barcelona alichokirithi kutoka kwa Frank Rijkaard, alianza kuwatumia vijana wengi waliokulia kwenye shule ya vipaji ya La Masia inayomilikiwa na Barcelona. Kulikuwa na watoto wengi pale Barcelona, akiwemo mchawi mweupe Lionel Messi, Pedro, Thiago Alcantara na wengine wengi, ambao baadhi yao walishaanza kupata nafasi katika timu ya wakubwa, huku wengine wakisubiri majaliwa yao. Lakini alikuwepo kijana mmoja anaitwa Bojan Krkić. Huyu alitajwa kama kiashiria cha mabalaa mengi kwa siku za usoni. Bojan alisifika sana kwa kasi, maono sahihi ya hesabu nzuri za akili zilizosababisha maudhi na utendaji kazi wake wa misuli, yani mental calculation and muscles reaction. Kocha Pep Guardiola anasema Bojan ni mmoja wa wachezaji watano wenye vipaji aliyowahi kuwafundisha. Bojan alitumia misimu minne pale Barca na kufunga magoli 49. Alitumika nafasi ya winga, lakini ujio wa David Villa ulimfanya aanze kukosa nafasi, kwani ilibidi Messi kusogezwa pembeni. Na mnamo mwaka 2012 aliuzwa kwenye klabu ya AS Roma. Ni historia fulani fupi, lakini ana rekodi kibao huyu mtu. Lakini kuna jina jipya pale Barcelona. Huyu si mwingine ni Ansu Fati, kijana anayetajwa kama mwenye kipaji kikubwa zaidi kwa sasa miongoni mwa makinda wengi barani Ulaya. Kwa sasa anaishi kwenye maisha yake, anafurahia kila kitu. Ni rahisi kusema kila jiwe analogusa linakuwa ni dhahabu. Bahati iliyoje kwake, amejiibua katika kipindi ambacho Messi anaelekea mwishoni, na Messi anaonekana kufurahishwa na uwezo wa kinda huyu anayeaminiwa zaidi na mwalimu Ronald Koeman. Tangu msimu huu uanze, tayari ameshafunga mabao matatu kwenye mechi mbili. Ansu Fati ana talanta kubwa. Akili zetu zinawaza Ansu atakuwa Bojan Krkić au ataamua kuwa Messi ambaye alitabiriwa makubwa na akafanya zaidi ya yale aliyotabiriwa, akiwa ndiye mchezaji bora wa dunia sanjari na nguli mwenzie Cristiano Ronaldo. Ni swali ambalo aliepukiki, hasa kwa Ansu ambaye mashabiki wa Barcelona wanaamini ni kiumbe kingine cha kujivunia kwa sasa. Nafahamu ugumu wa Ansu Fati kuwa Messi, ila inawezekana kupitia kwenye njia za Messi, na ikishindikana hapo atapita kwa Bojan. Muda utatuhukumu kwa huyu mtoto. Hii ni Sports Back to Back ya Clouds Digital. Shukran kwa Nazareth Upete. Mimi naitwa Big Phil.